Moja ya situation kubwa sana ambayo sasa hivi inaendelea kwa upande wa Kelvin ni huzuni ambayo imejaa, na huzuni hii ikiwa haijulikani kwamba itaisha lini. Bila shaka mashabiki wengi wanaweza kuwa wageni wa hiki kitu kwa sababu hawajui kile ambacho kinaendelea this time, lakini niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa update juu ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Kelvin ili mwisho wa siku mashabiki muweze kufahamu ni nini hasa ambacho kinaendelea kwa upande wake, kwa maana mashabiki kwa namna moja ama namna nyingine wanaweza pia wakawa chanzo cha hiki ambacho kinatokea kwa upande wa Kelvin. Lakini kabla sijafikia hatua ya kukwambia, mimi naamini kuna mashabiki wengi sana ambao wanamkubali Kelvin, kuna mashabiki ambao wanamkubali pia Loveness at the same time. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja tu, kwamba mimi huwaga nina updates nyingi sana za kukuletea hapa, na kuna taarifa nyingi ambazo wewe una deserve na unastahili kuzipata kutoka kwa mastaa wako wote ambao unawapenda, kuanzia Loveness, Kelvin na mastaa wengine wa movie mbalimbali kama Dunia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ili kutokuzikosa hizo updates na taarifa mbalimbali ambazo ni za muhimu zaidi, wewe kama shabiki, cha kufanya ni kitu kimoja tu, tumia uungwana kwa kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Najua unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa bado hauja subscribe. Tazama chini ya hii video upande wa kulia hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza, lakini baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama hapa. Kumbuka ukishabonyeza neno subscribe kitatokea kialama cha kengele, utakibonyeza. Baada ya hapo utachagua chaguo la kwanza kabisa pale ili kuwasha notification uwe wa kwanza kupata video mpya pale ambapo mimi nitakuwa nakuletea. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakupa updates juu ya kile ambacho wewe una deserve kukipata. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kinachoendelea sasa hivi kwa upande wa Kelvin tunaweza tukasema kwamba ni huzuni kwa namna moja ama namna nyingine, lakini pia tunaweza tukasema kwamba ni namna fulani hivi ambayo Kelvin anapitia transition period, inaweza nikasema hivyo, au kipindi cha mpito kutokana na ile hali halisi iliyopo sasa hivi. Mambo yalianza kuwa mabaya zaidi baada ya Kelvin kuweza kumaliza series ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, lakini yalizidi kuja kuwa mabaya zaidi baada ya yeye kuweza kumaliza series ya First Love. Of course ni moja ya series ambazo watu walikuwa wamezipokea kwa mikono miwili, lakini Kelvin hakujua kwamba kuzikatisha zile series alikuwa anaenda kupoteza mashabiki kwa kiasi kikubwa zaidi. Kuna vyanzo viwili ambavyo vimepelekea Kelvin kuwa katika hali ya huzuni sasa hivi, kwa sababu kilichopelekea yeye kusalitiwa sio tu ni mashabiki, lakini pia kazi zake zimekuwa hazipokelewi kwa mikono miwili. Cha kwanza kabisa, mashabiki wanalia na Kelvin kuhusiana na Loveness kwa sababu wengi wanatamani Loveness aweze kuwepo kwenye filamu za Kelvin, lakini Kelvin mpaka sasa hivi hajatoa jibu kamili kwa mashabiki ili mwisho wa siku waweze kuridhika na kujua kwamba ni nini hasa ambacho pengine yeye ameweza kukichukua kama hatua ya kuwajibu mashabiki na kuwapa taarifa njema kwamba kwa nini Loveness hayupo au ni lini Loveness atakuja kurudi kwenye filamu zake. Lakini kibaya zaidi ni kwamba moja ya filamu ambayo iliandaliwa kwa ukubwa sana, kwa gharama nyingi sana, na aliamini ingekuja kufanya vizuri sana na ingebadilisha historia ya maisha yake Kelvin, aliamini Superstar ndio filamu ambayo ingekuja kubadilisha maisha yake. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba mashabiki wametokea kuisusia hiyo filamu, na sio kana kwamba filamu ni mbaya, lakini ni kwa sababu Loveness hayupo. Hii kitu imepelekea machozi kuwa ya kiasi kikubwa zaidi kwa Kelvin na huzuni ikizidi kwa upande wake, huku akikaa asiamini kwamba kwa ukubwa wa filamu jinsi ambavyo aliwekeza na jinsi filamu ambavyo inaonekana ni ya quality international, lakini mashabiki bado hawajaweza kuipokea. Hii hali imemfanya Kelvin ajisikie vibaya zaidi na kuona kama vile mashabiki wamemsaliti, lakini pia anawaza jinsi gani ya kurudisha mioyo ya mashabiki nyuma, bado anaona hali imekuwa ngumu zaidi. Sasa hiki ndicho kilichopelekea machozi pamoja na huzuni kubwa sana kwa upande wa Kelvin, mpaka sasa hivi haelewi afanye nini. Wewe kama shabiki una kipi cha kumwambia Kelvin ili mwisho wa siku aweze kurudi kwenye ubora wake? Je, unadhani kwamba akimrudisha Loveness ndio kila kitu kitaisha, au ndio tuseme kwamba abadilishe movie au alete zile filamu season 2 za filamu ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi pamoja na season 2 ya First Love, ikiwa ni matakwa ya watazamaji wengi zaidi ama fans wengi zaidi wa Kelvin, kutokana na hata data za kwenye mitandao ya kijamii, ukijaribu kuulizia mtu ukiwapa option ya kuchagua Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi pamoja na Superstar, unaona watu wengi zaidi walikuwa na focus kwenye kuchagua Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. So comment yako ni ipi? Unadhani Superstar ni mbaya au kwa sababu Loveness hayupo? Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video. Lakini muhimu zaidi, nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, alafu kitatokea kialama cha kengele kibonyeze, alafu utachagua chaguo la kwanza kabisa pale, utakuwa umetisha sana. Mimi ni Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Acha tukutane next video tuone nini hasa ambayo itakuwa ni update mpya, lakini hakikisha umesubscribe ili video inayofuata uwe wa kwanza kabisa kuipata. Bye bye.